Vipi bwana?
Soma Habari Leo.
Naam. Leo.
Leta vitu wewe.
Habari Leo linaandika mume amuua mkewe ukweni.
Na bwana
Yaani sehemu zote umeona ukamuulie mke wako ukweni.
wanakuwaga na panga hawa.
Yaani sehemu zote hata wakwe kwanza kuua ni kosa.
Huyu alipanga huyo.
Kuua ni kosa.
Hebu tusome hii habari.
Lakini kwenda kuua ukweni kabisa yani.
Tusomee ndugu yetu.
Ukweni unaenda kuchukua mke, sio kuua mke.
Huyu alipanga.
Yaani ndio maana mimi nakwambia na ando.
Ngoja nikusomea alafu useme. Sasa huyu ni mkazi wa Iseng'eng'e, kata ya Mwakilia Mbiti, wilaya ya Kwimba, Veronica Ndambile ameuawa huku mumewe akituhumiwa kuhusika. Sasa tukio hili linaelezwa na kamanda wa polisi Mutafungwa wa Mwanza kwamba Veronica ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya mabega, shingoni na miguu, na tukio lenyewe likiwa limefanyika ukweni. Alikwenda nyumbani kwa mama mkwe Limi Nyanda na kuingia katika chumba ambacho Veronica ndio alikuwemo mkewe. Unaona bwana, alikuwa amelala na kuanza kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake. Yaani yeye kaona sehemu zote aende akamalize ukweni.
Sasa inawezekana labda Vero alirudi nyumbani kutokana na matukio.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Leo alikuwa home.
Umeona Huyu bwana rudi rudi huku, rudi ya maisha, rudi ya maisha, Vero arudi.
Alikuwa home, alikuwa home kwao. Arudi
Ndio bwana kauchukua kaenda kaunoa, kaenda kumcharangia kule kule.
kuli kuli.
Kurudi siutaki. Sasa mimi huwaga najiuliza, unajua kuna vitu vingine bwana. Mimi hakuna kitu ambacho nakichukia kama mtu kufanya makosa kwa kichaka cha wivu wa mapenzi. Ananikera sana. Kwa sababu haya umemkatakata Veronica, wivu, kafa.
Na ushamuua. Kafa.
Kwa hiyo sasa ule wivu wako unauishi vipi sasa?
Unaishi vipi sasa? Si unaenda kuishi nao jela? Huo wivu sasa unaenda kuishi nao jela.
Mimi ni hawa asubuhi tu mimi nanyonga.
Kaishi nao jela sasa.
Chama sheria.
Ndio maana wewe unaitaka ile kazi ile. Yaani ile kazi najua wewe ungekuwa ucheleweshi wewe.
Sisi kazi ile kazi wewe. Huyu kazi kutuampa sasa sisi tuhakikishe huku chini huku.
Kama hawa.
Ma prosecutor nao wafanye kazi vizuri.
Unafanya kazi vizuri Ili imrahisishie.
Tuje bwana kazi yake ionekane.
Hiyo inyoke. Sawa sawa ndugu yangu.
Kwa sababu hata pale zamani pale Tabora kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee Nyonga Nyonga.
Nipiganie ndugu yangu ando.
Alikuwa kipandikizi cha mtu hivyo amekwenda juu hivi.
Nipiganie.
Na ndio kazi yake.
Kazi yake hiyo tu. Yeye mpaka amestaafu, mpaka amefariki maskini ya Mungu.
Lakini mpaka amestaafu. Hajafanya hajanyonga.
Hajafanya.
Kanyonga wangapi?
Nyonga nyonga kanyonga we zamani huko.
Benza mkoloni.
Nyonga huko. Jamani alikuwa limekwenda juu, alikuwa bonge la mtu. Yaani hao magereza bwana tayari hukumu kule tayari.
Maka sababu sasa tunyongi bwana.
Tuna watu wanne leo. Zamani huko.
Mjinga. Mtu anatoa wapi kiburi?
Sisi tunahadithiwa.
Unatoka na panga huko kilomita kadhaa, umelifunga kabisa kwenye karatasi vizuri, unakuja kununulia au kutuulia mtu nyumbani kwao.
Ukweli.
Maana hiyo
Nini?
Tena mtu kalala.
Wivu wa mapenzi.
Nini eti wivu? Huo wivu gani?
huyo kadhaa.
Wivu upi huo kwako wewe?
Yaani wewe ndio unayajua mapenzi sana we.
Yaani eti.
Ndo haya.
Ndio haya.
Ndio anasema chumvi haya.
Haya, ndio haya unaosema na mapenzi.
Kila siku tunazungumzia wewe. Wewe umesema yanatesa dunia bado.
Na kila siku huwa nazungumza hapa, wakati mwingine ma DJ wetu wakipiga wimbo kuzungumzia mapenzi, nasema katika nchi tulivu kama hii, moja ya vitu vinavyowatesa watu ni mapenzi.
Kila kitu kiko safi.
Sasa angalia hili tukio hili la mume amedaiwa kumuua mkewe ukweni na mwingine aua ajinyonga. Ipo pia Mwananchi la leo linasema mapenzi yakatisha maisha watano, yumo mtoto.
Ndio.
Sasa mtoto anakosa nini?
Hebu isome habari kidogo.
Ndio unasema mambo ya nani haya? Mambo ya unafanya kosa kwa kichaka cha mahaba.
Cha mapenzi.
Sasa mtoto hapa kosa lake ni nini?
Maana ukisema mapenzi yamesababisha mtu akaua, sio kweli. Mapenzi hayaui.
Mapenzi hayaui bwana.
Mapenzi raha.
Mapenzi raha.
Yaani ukisikia mtu kafa kwa mapenzi kafa kweli. Yaani kafa.
Na ndio maana tunasemaga ndo
Yani
Kafa.
bwana kafa kaoza.
kafa kaoza.
Lakini sio hivi.
Umenifahamu?
Sio kucharanga.
Sio hivi kufa huku.
Kwanza mapenzi yataua vipi wakati mke umeambiwa ukitaka hata kumchapa mchape na kipande cha kanga.
Raha. Au kama una hasira sana mpige na milioni 5 usoni.
Mapenzi ni raha.
Mpige na milioni 5.
Ba tena ufanyie ndani tusikurekodi.
Tena tusikuone wala usirekodi. Usirekodi kipande cha video tukakiona sisi.
Tandika nazo.
Takunyosha.
Tutakunyosha kama walivyonyosha watu wa Mwanza.
Na mapenzi yako. Na mapenzi yako. Tupe hiyo habari kidogo.
Sasa hii ni habari ambayo inaandikwa kuhusiana na watu watano kufariki dunia katika matukio tofauti, akiwemo mtoto wa miaka 3, huku wivu wa mapenzi ukitajwa kuchangia mauaji hayo.
Penzi tu hayo. Watano washaenda. Yaani ndani ya masaa 72.
Tumepoteza watu watano akiwemo mtoto
Watano akiwemo mtoto.
Mtoto anahusika vipi
na mapenzi.
Hebu angalieni jamani.
na mapenzi yenu?
Wakati mtoto ni matokeo ya mapenzi.
Alafu unaweza kukuta hao wote wanafanya hivyo hawajaoana, ni wazinzi tu.
Hebu angalieni jamani.
Ameleta commitment ya ukweli.
Haipo ya kiimani.
Ukweli ile hamna.
Hajatoa mahari.